Hello guys, welcome. Leo niko na mgeni mheshimiwa mwenyewe. For those who know her, she's Dianah. For those who doesn't, she'll introduce herself. Na pia nimewambia jina moja, so yeah, she's a person with the disability champion. One of the, like nitasemaje, one of the strong people I've known, I've met, and I take pride in having her as a friend. So Dianah, you can introduce yourself before we...
Okay. Hi guys, my name is Dianah Nanjala, and I'm the reigning Miss Inclusive Kenya and the reigning Miss Amputee Kenya. That means I am a model and I'm also a cooperative officer by profession. I'm also an advocate for people with disability and also a player, a paravolley player.
Yeah. Mmesikia title ni mingi kuliko miaka, eh? Yeah, and I'm always proud of her. So leo ako hapa hivi to share her journey. Like, it's not easy for one to be born, like I can say, with both legs or both hands, then inafika point umezizoea, then you have to now dive into a new beginning. So Dianah, my first question will be, how would you introduce yourself to someone meeting you right now or today?
So I think my first, if I'm meeting someone new, maybe for the first time, I'll introduce myself as an amputee and a disability advocate and also a model.
Okay.
So I think those are the three titles that I really play with it so much.
Yeah, model. Kwenye mmesikia she's a model.
Yeah.
So apart from now being an amputee, what is that thing that people will be surprised to know about you rather than just knowing you as a person with disability champion?
So maybe to pick one, something maybe somebody people don't know about me, I would say apart from being an amputee, I'm also a cooperative officer. So this is whereby, being a cooperative officer, I'm talking about the circles and the cooperative societies that we have. So maybe apart from that, I have a professional title,
You have a professional title.
which I'm doing best at it.
Yenye na siwezi danganya, I'm her friend, but hadi mimi the corporate side, I've met it once or twice maybe, but sijajua it's by profession. I thought it's by passion.
No. Yeah.
So now take us through your journey. So 3 years ago, life changed.
Yeah.
So what's one memory of that time that keeps holding on to up to now from 3 years?
So one memory maybe that I would say is a fact that mi hukuwa mtu wa kujituma. I've always been that somebody who, I'm not sleeping on whatever that I'm having. So mi hujituma, and I think that aspect, I may carry it from when I had both legs to now. So I'm just the same person in that kujituma sector. Yeah, I would say that. I think that is one thing that I still hold on and to now.
Yeah, and can you like briefly tell us the sad day that led to the tragic?
Okay, so now I live in Eldoret, and now I was heading to town using a motorbike now. I was heading to town from Annex to town. It was around 10 a.m. in the morning. Then tulikuwa like we were four of us in the motorbike. Like there was three passengers and then the rider now. So I was the only lady there, na nilikuwa nimekaa like after the rider. It was the rider and then me, alafu sasa the two walikuwa wamekaa nyuma. Now coming, tulikuwa tumefika Poa Place. So kufika Poa Place now, nikaona huyu mtu like he's really overspeeding.
So nikamwambia, "Mse, kama una overspeed hivi, nishukishie tu hapa." And I was actually so willing like kushuka, I just walk, 'cause alikuwa amenipea hiyo feeling ya kushtuka. So akaniambia, "Okay, usishuke, nitapunguza speed." And actually alipunguza speed, then we came and then tukakuja hadi sasa nini, tumefika tao sasa, place hapo Zion Mall. Sasa for those who know Eldoret, there's a mall called Zion Mall, it's in the CBD. So tukifika hapo, then we were following a transit. It was a transit and then another motorbike and then us. Now the road is a two way, it's a two-way road now. So the guy now alikuwa anataka ku overtake the motorbike and the transit. So si huyu transit, then another rider and then us. Now huyu rider wa mbele aka overtake transit. So our rider ali overtake your transit like blindly, just overtaking it like without even checking the other side. Alikuwa anafuata tu the other rider. So overtake, kumbe another transit was coming on our way. So like tukakuwa tuko in the middle, a transit huku, transit huku, si tuko hapa katikati. So tuka hold on hapo, hiyo transit ikapita. So by the time tunataka kutoka, there was another transit ilikuwa inapiga kona inakuja on our side. So luckily enough this guy alituona, like mwenye alikuwa anapiga kona alituona, so aka like akapunguza speed, because unajua saa the corner thing kwa transit is not easy, like inakwanga way round kabisa, inajaza.
Punguza speed. Ni inajaza laini, inajaza barabara yote.
So si tukiwa hapo sasa, me at that time by there I was so tensed. Nilikuwa tense to a point sikuwa nashtuka anymore. I was like, yeah, whatever happens, let it just happen.
Shakubali.
Like nilikuwa like sasa we were in a really, it was a mess, yeah.
Hii ndio mwisho imefika.
So now tukiwa sasa, so the rider alishtuka venye aliona hiyo transit, akashtuka na si tukaanguka. So venye tulianguka, yeye alikuwa wa kwanza kutoka, but now mimi sasa this mguu ilikuwa imelaliwa na motorbike and then sasa this other leg imebaki hii side. So unaona I'm struggling hii mguu iache kulaliwa na motorbike because motorbike was so heavy, like yote imenilalia. So kumbe venye nilikuwa na like struggle
Kujitoa.
kujitoa kwa hiyo situation, now kumbe the transit sasa yenye tuli overtake ndo ilikuwa inapita sasa na this other leg. Like sasa tunaona this leg iko huku, hii iko hii side, so hii iko huko na hii imelaliwa na motorbike, so ikapita tu juu yake.
So ilipita juu yako.
Like nilifeel tu ile sharp pain yenye mtu anafeel tu imevunjika hivyo, and that was it.
Imevunjika hii.
Like sasa I didn't even realize that my leg like imeenda. Siku realize, like nilifeel tu ile uchungu, then ikaisha. Then after that is when so niko hapo, so si unajua ni morning hours, watu wanaenda job, nini nini, so watu wakakuwa tu wengi hapo and I was like, mbona watu wanajazana hapa, like na kuna big deal imefanyika? Like mimi sikuwa na feel kuna kitu imefanyika 'cause I didn't like, sikuwa nimeangalia the impacts of the transit on my leg.
Mguu.
Now ikakuwa kuwa tu hivyo, watu wakakuwa wengi. So I told my friend mwenye tulikuwa wote, nikamwambia, "Nisaidie simu yangu, mi niishie home juu wasee hapa na feel kama wameanza kuwa like wana overdo."
Mshimta.
So niko kwa barabara at that time.
Bado uko chini.
Niko chini kwa barabara. And then nikasikia mtu akisema like, "Si msaidie atoke kwa barabara." Nikajiuliza ama nimeumia na mi sijui, like ama nimeumia na mi sijui, because people are like, "Si msaidie atoke kwa barabara." Unajua saa watu wengine walikuwa wanaogopa, of course. Mtu anasema maybe naweza enda nikusaidie alafu mi nijipate kwa hiyo mess and all that.
Alafu
Yeah.
ni make it worse.
Make it worse. Sasa then another man akakuja nao akanitoa kwa hiyo mess, now akanitoa chini ya motorbike, akaniweka kando ya barabara. So then akatoa koti yake, alikuwa amevaa koti, akatoa akaifunika, akafunika mguu yangu. So and I was like, na mbona siko able like kutembea? Like why do I feel like something is wrong?
Nimekufa ganzi.
I feel like something is wrong, but I don't really know what is wrong. So on realizing that this guy anatoa koti anafunika mguu, mimi nikiangalia hiyo mguu yenye inafunikwa, it was like hata sikuamini, like niliona tu hiyo mguu and sasa the pain ikaanza kukuja sasa.
Ndio sasa ikakam.
Yeah, pain ikaanza kukuja after me seeing it, na nilikuwa naona like imeisha completely. So like hiyo point sasa ndo ikakuwa like sasa nikaanza kufeel memories za Za jana, si za kitambo. At that time, memories za jana, because jana yake tulikuwa tumeenda hiking, tumetembea, nini nini. So nikakuwa like, so no more hiking, no more hizo vitu zote. So hizo feelings ndo zikaanza kunikujia at that time, and I was saying them out, like nilikuwa nasema, "No more hiking."
Oh, hitting reality.
No, yeah, in reality, like I was just saying it. So the situation was really bad, and then sasa somebody, a lady akakuwa tu like amekuja, then akaniona niko kwa hiyo situation, akapigia gari yake, I think ni ya Moi University, matatu. So matatu ndo ilikuja kanipick sasa kunipeleka hosi MTRH. Yeah. So wakati nilifika MTRH, like the leg haingefanyiwa anything else because the impact ya hiyo mguu ya transit ilikuwa too nini, I mean like ili crash.
Ilikuwa imeenda
Yeah, ili crash, even the bones were crushed.
uji.
Yeah, like hata nikiweka kwa hiyo matatu, the leg was ilikuwa ina hang hivi. So there was only one bone yenye ilishikilia hii ya magoti na chini, only one bone. So nikafika hosi and that was it.
Ah.
Yeah.
Eh.
And pia venye nilifika hosi, there was a lot which was happening. So nilikuwa wanataka sasa, like daktari akaniambia like sasa hii mguu itabidi ikuwe amputated because I didn't even know the meaning of amputation. Kamuuliza hiyo inamaanisha. At first kwanza nilikubali, nikasema just do whatever you have to do, like so that hii pain tu isikuje.
To
Then I ask again, nikauliza sasa amputation inamaanisha nini, like ni kushikanisha mguu ama what does it mean? Akaniambia hapana, it means like because hii mguu imekuwa so crushed, the bones are so crushed, so itabidi like tuikate.
Tuikat.
So nikakuwa like kukata mguu? Nikasema hapana, that is itawezekana. Kawambia, so me I've seen so many people out here, nimewaona like wakiwekewa chuma and all that and all that, so why don't you just do it on my leg? Wakasema sasa hii place imefika, like ni amputation tu. So tukakuwa na hiyo argument. So kutoka saa 4 hadi saa 10 hatujaelewana na madaktari. So wananileta hiyo barua, nawaambia hapana, mi my leg is not going to be amputated. But that was the only option because kulikuwa na hiyo self denial. Niko like sasa alafu mkate, alafu sasa alafu nibaki aje?
Then nabaki aje?
So tukakuwa na hiyo argument, imagine from 10 hadi 4. So venye ilifika 4, I was losing a lot of blood due to the impacts now of the injury. So hadi bandage nilikuwa nimefungiwa nayo ilikuwa like red red. So my eyes ikaanza kuturn ikakuwa white, and then my hands ikakuwa white. So mi nikaambia doc, alikuwa hapo kando yangu, nikamwambia acha nilale kidogo cause na feel niko sleepy. So already aka realize that ni blood ndo ilikuwa shida.
Na ilishuka.
Ndo imekuwa shida. So immediately nikaongezewa damu, and that particular point is when I made a decision. Nikasema hapana, yani God alinisave from that point, alafu mimi so ndo nataka kujiangusha due to my decisions.
Mambo juu ya
So I decided, nikamwambia hapana, niletee tu hiyo barua, let me just sign it, twende tu tufanye amputation, I'll figure it out after that, but for now amputation. So damu ikaongezwa, and then nilikuwa nimeona sasa wanasema enda leta oxygen, enda leta damu. Nikasema yani hadi naletewa oxygen just because of me not accepting it, because a number of people walikuwa wamekuja kuongelesha my mom, my sisters, and I was like wako na roho mbaya sana, like why do you accept mguu yangu ikatwe na kuna options?
Na hao walipata message aje?
The lady mwenye alinipeleka hosi aliwapigia, nilimpatia tu namba, then she made a call, like walifika within no time cause they live around in Eldoret. So walikuwa wamekuja kuniongelesha, nikafeel na kumbe mnakuanga na roho mbaya, like why are you accepting that amputation on me? Unaona? So venye mi nikadecide, then nikaletewa hiyo barua ya kusign. Then I think ya kwanza ilikuwa na issue cause I wrote my social media name instead of my real name. So doc kuenda anarudi ananiambia, kwani unaitwa nani? Nikamwambia Dianah. Na umeandika nini hapa juu? Nikamwambia leta nirekebishe. I think kulikuwa na hiyo confusion juu ya loss of blood pia. So venye alinipea tena writing it for the second time, I wrote tena my social media name.
Oxygen.
Then sasa unajua sasa hiyo time another person alikuwa rushed into the theater, so I need to wait. Ingefanya tu ningoje atoke ndo niingie, because of that jina kwenda na kurudi. So mara ya mwisho I wrote my name and then I went to the theater, and it was not easy because there was also issue with blood pressure and what have you, but nikaambia to God, siwezi mess up, ulishanitoa huko, so it's my turn to save my life now.
Ulipata pressure?
No, like pressure was low.
Oh, ilikuwa chini.
Ilikuwa chini, so they were trying to stabilize it juu amputation haiwezi fanywa when the pressure is, yeah, it's not stable.
Iko like lazima tu balance ikuwe ndio.
Ilikuwa too low, like chini chini kabisa. So tuliteka almost 6 hours at the theater trying to stabilize, then the amputation. Yeah.
After.
Yeah, then after the amputation now my friends walikuwa wameambiwa like something happened. So mi nikitoka theater nikawaona walikuwa wamekaa tu mahali plus my family now. So at that particular point I was feeling so bad and I was feeling embarrassed. I don't know, like I had a number of feelings. Now I decided, nikaambia nurse kindly tu, enda ambia wale watu wasikuje kuniona leo, let them come tomorrow or maybe when I'll feel like to see people. Because in my mind nilikuwa najiambia these people are coming like who? They are coming to confirm if really I've lost my leg, but not like to like no na, to feel sorry for me or to be there for me.
To
So nikamwambia tu kindly enda waambie hivyo. So I didn't see anybody at that night. Nilienda tu nikakaa peke yangu. So venye nafika ward hivi, I'm meeting people with no both limbs, both hands, and they are just like happy like never before.
They've made peace with it.
Yeah, they have already made peace before. Especially the lady was mwenye alikuwa amekaa amelala kando ya bedi yangu. Hakuwa na both limbs za mguu na za mkono. So nikiingia alikuwa anaongea kwa simu and she was really very happy. Anauliza watoto wanaendeleaje, waambie ndakuja tu. And I was like, kumbe I'm much better.
How?
Because the whole ward ilikuwa na watu wa amputation tu, like yote yote.
How are you?
So kuangalia hivi nikasema, hey, I really need to be thankful. I'm better than at least niko sawa, like siko mbaya. So hiyo time nikakuwa like I'm trying to internalize hizo vitu zote. And at that particular time, by the way, before hata niingie huko, I thought like I'm the first person ever to be amputated. Hivyo ndo nilikuwa nafikiria, because I've never seen anybody with one leg or one hand, like literally in my life. So like I was the first person to see myself with one leg. So I almost thought that I was alone. But kuingia huko ward naona wasee wamejaa hivi and they are like living their life tu kama kawaida. So that is what happened. Then recovery. Then I went home from there. I stayed in the hospital for 3 days. Yeah, that was in 2023, in March 2023. So I stayed there for 3 days. Then I left the hospital now to home.
Okay.
Yeah.
Now you are home. You're done with the amputation. Successful. The surgery was successful.
Yeah.
What was that unexpected challenge that no one told you about that year before you made peace with?
Like I had a lot of challenges, especially with the movement. Now nimefika home, I have crutches with me, but I cannot use the crutches because the stump was heavy. So ikihang tu hivi, like you feel like ndo umeamputatiwa, so it feel like kuna kitu nye mzito sana yenye inatoka.
Imetoka.
So I couldn't use crutches. I didn't have a wheelchair. Of course, I didn't have a wheelchair because the doctors wali recommend nitumie crutches. So I just bought crutches kwa hosi and I wasn't able to use it. So I was moving like chini. Nilikuwa natumia mkono kumove chini. Like if I want to go to anywhere, I just move na chini because ilikuwa inanifanya ni stump yangu ifeel no pressure. It was si painful because sikuwa na like haikuwa ina hang. It was just at ilikuwa inakaa hivi instead ya kuhang when you are using crutches. So that is the biggest challenge that I had, because I used to move like for about 2 weeks, like moving hivyo tu. So I never got out of the house for 2 weeks because there was no way out.
Na sasa ulimake aje peace ya now let me embrace these crutches? Because kutoka kwa hiyo comfort ya hapo chini kuna watu wamebaki hapo chini.
Yeah, sure.
So how did you now decide, wacha nitoke kwa hii crutch, nitoke hapa chini, I need to be straight?
For that, it was about my healing process. It was nothing to do with the decision, because it was not like sikuwill kutembelea chini, ni situation. Because nilikuwa na feel painful nikitumia crutches. So I opted to move na chini so that I made peace with my stump. Now after 2 weeks, hiyo stump ikakuwa like it's better.
Hadi sikuwa na feel your weight sana nikitembelea crutches. So that is when I transformed from moving na chini to crutches now. So nilikuwa natumia crutches now to move, and the weight was not like too much.
Hey.
So that was the transformation.
Oh, na now siku hizi hata ukipiga luku unavaa viatu na you're walking, hakuna mtu anajua unless I shift concentration aangalie chini aona, oh.
Yeah.
So ulifika aje hapo ukaamua now let me take nitupe hizi crutches, let me now go for the
So now nimekuwa sasa natumia crutches, then movement nilikuwa na move tu around my village in Kipkenyo, like sikuwa naenda mbali, maybe tu niende kwa shop na nirudi, na nile tu like niko into self denial, najiambia
Kwanza your born number,
second last.
daddy's favorite, okay.
Yeah. So nilikuwa na move hivyo na move. By the way, I was living with my sister at that time, so alikuwa ananisaidia na a lot of things. Alikuwa ananisaidia mambo ya mobility, kumove kama nalemewa, kuoga and all that. We actually like tulitengeneza kiti that I used to natumia hadi saa hii actually, to use to like nikienda bafu I sit.
Good. Nakaya
Even the long call, short call, I sit. It's very comfy and like
ku struggle
yeah, 'cause yeah, there's some things I cannot do now. Nikakuwa hivyo sasa, nikatumia crutches for some time, and then my healing process, at that time I was in denial, and the reason why hata nilikuwa naenda kwa duka, in my mind I was trying to prove people that I can still walk with crutches. At that time I didn't know anything about prosthetic, and for a moment I thought I'm going to use crutches for yani maisha yangu yote, yeah.
forever.
So nilikuwa nataka ni make peace nayo pole pole.
Yeah, this is my new me.
Now because even my family never knew anything about prosthetic legs, so tulikuwa blank sisi wote. Sisi wote tulikuwa tunajua ni crutches ama ni wheelchair, vitu mbili,
Yeah. A new challenge imekuja, it's new to everyone.
new to everyone.
Yeah.
So now I just nilikuwa natembea just to show people that msidhani siwezi tembea, I can walk again now with the crutches. It was not like I really wanted to go out there. Now ikakuwa hivyo, and so many people are coming to see me, by the way, and for almost like 5 months we never like bought shopping in the house, never, never. Like wase walikuwa nakuja like on a daily basis, and sometimes I didn't feel like I want to see them.
Ilikuwa nakufanya na feel charity case.
Yeah, very, very bad. I was really feeling very bad. In fact, most of the people nilikuwa na turn down. Naambia tu sister yangu, enda waambie nimedungiwa shindano ya kulala, I cannot see them. Like I was really feeling bad, and I used to like cry almost every other time. Ilikuwa like not even crying, like ati we are in a family, maybe tuna have dinner or something, then I start crying. No, tulikuwa tu, I'm very strong when I'm there. I don't even cry, I don't even overthink, but nikienda to bed I start thinking about my life, and it's imekuwa so emotional. Like I used to, hata usingizi sikuwa nayo. Hadi there was a time tulienda na mum huko MTRH now. So I talked about my sleep because I couldn't, like singelala. Hata kama ningelala sana ingekuwa 30 minutes. Na hiyo ni mchana, maybe time watu wamekuja kuniona na staki. So kwa usingizi kananishika hapo 30 minutes. But usiku I didn't used to sleep. Nilikuwa nashinda ile ushai watch videos hadi inakwambia no more videos to watch. Sasa nilikuwa nimefika hiyo point, like watching, and I couldn't even concentrate on a movie, so I was just like scrolling nipate vitu random random tu.
You just scroll, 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 ukiangalia masaa isifike asubuhi,
Yeah, isifike tu asubuhi. So that is what went on, and then doc akasema, so now about sleep, maybe sasa wanipatie sleeping pills, which maybe naweza kuwa dependent on it, like nikuwe nimeze, yeah, nimeze ndo nilale.
utakuwa addictive.
Ai, nikawaambia hiyo naezi, nikasema acha nivumilie, let's see how this thing goes. But at that particular point I didn't know I was heading into depression. My family even didn't know because we have never experienced this thing, unaona? So like, alafu my sister is like, yani ile kuencourage ile, no, nye unaona enyewe hii ni jaba, lakini acha tu nikusikize.
Ni sawa tu, acha tu niichukue.
Yeah, yani anakwambia like ile encouragement yenyewe, like kwanza aliniambia usijali, utatembea tena, and I was like, what do you mean mguu itamea?
You're like, oh, umesahau tuliacha mguu MTRH ama?
Yeah. So I was like, okay, ni sawa umeni encourage, but mi mwenyewe I was feeling so low. So sleeping pattern yangu ilikuwa like si poa for almost 8 months. So during that time I never realized that I was Yeah, na go into depression.
Falling into depression.
I didn't know, I didn't realize.
Yeah.
So ikafika sasa point pia kukula ikakuwa ni shida, like unajua hizo issues ndogo ndogo, kukula ikakuwa shida, to interact with people nikaanza kuwa sasa introvert, like hata sitaki story na family, like me tu ni bed na nje, bed na kwa duka, maybe bed na wapi, like I didn't want stories na family. So ikafika point, so venye nilienda nikashare with my doctor in MTRH, akaniambia, now this, it might be you are going through a lot of stress na inaweza kuwa maybe ni depression. And I was like, hapana, depression haiwezi nishika. Si me, I was just okay, ni ile tu kulala na maybe hizi few. Na akasema, yeah, those are the signs, those are the signs. Now nikaanza kujiambia, no way, hakuna venye nitashikwa na depression. But now sikuwa nimefika hapo, but hapo ndo nilikuwa naelekea. Like ningejipatia like 2 more months with the same cycle ya vitu nilikuwa nafanya, ningefika hapo. So nikakuja nikakaa chini nikajiambia, hapa, do you mean like hakuna watu wenye wako kama mimi? And maybe I was just trying to think
Wana exist like
it out. So nika Google, nikaenda TikTok, nika search amputees in Kenya. So ikaniletea results and there's this one lady I saw anaitwa Nancy Kosi. So nikamuona, naona mtu bana msee anaenda, anajibamba, like anaenda events, anatembea akitumia hiyo prosthetic, like hata kwanza havai trouser, anavaa short, like it's so visible na ni chuma chuma. And like alikuwa ameembrace life yake poa sana. Nikasema hapana, this is the encouragement that I need. Like mi feel kama mtu yote kwetu alikuwa na make sense. Nikamwomba namba TikTok, akanitumia. Hata sikumwambia like mi ni amputee ama nini, nilimwambia tu, "Please, I need to talk to you, nisaidie namba yako," hivyo tu. So akanipea namba and I called, nikaongea na yeye, nikamwelezea like hivyo tu venye nimekuelezea about my journey na nini nini. So yeye akaanza kunipea story yake na nikaona kweli yenyewe these are the things that ina happen, mtu ajui cha kufanya, but something inawabadilishanga. So akaniambia like mi nafanyanga hivi, nafanyanga hivi, kwani iko nini? Like natembea sahii, things are just normal. Like we talked for almost 3 hours. Then akaniambia, "Whenever you are facing issues, just call me anytime. Hata kama ni saa 8 ya usiku, saa 9, umefeel like you can't take it anymore, just call me." So ikakuwa hivyo. Like sometimes nilikuwa nikifeel hivyo, nilikuwa nampigia saa 9, then we have a very long conversation. So tukakuwa tuna keep in touch, naona vitu anafanya, so nikaanza kuadmire like life yake. Nikaanza kujiambia hata mimi I just hope nitapata pia prosthetic yenyewe and then I'm able to get back on my feet. Now during that time, pastor wa AIC Kimoson alikuwa ananiletanga like from church to home, from home to church every Sunday. Now nilikuwa naenda, but sasa sikuwa na feel like, nilikuwa nikikaa huko mbele naletewa soda, maji, hadi nikaanza kufeel kwani mi ni special ama nini? Unaona, una feel some kind of discrimination.
Inakupea charity case, inakufanya unakaa charity case.
Niko like, yeah, nilikuwa na feel by the way vibaya. By the way, I didn't used to drink even anything, hadi sa the next time nikasema, "Hapa, I'm going with my water." So I bought a water bottle, nikakuwa naenda nayo sasa church, nabeba maji so that wasinilete. So alikuwa ananiletea soda, but I didn't used to drink at all. So kukakuwa hivyo. So venye pastor amerealize nimepona, akanipeleka kwa a certain daktari mwenye alikuwa amputated huko Kapseret. Tukaenda na yeye hadi huko. So tukafika kwake, then there was a man alikuwa anatoka kwa shamba akiingia kwa nyumba. So tulikuwa tumemgoja like almost 20 minutes. Nikamuuliza na ama ako mbali sana, atafika sai? Akaniambia, "Kwani hujamuona? Si ni wewe mwenye amepita ameenda kwa nyumba?" Nikakuwa like, mbona atembei kama like anavaa prosthetic? Like alikuwa so perfect. So nika feel yenyewe kumbe I can walk again. So alitukaribisha huko ndani, tukaketi, then we had a talk. And one thing I took from him, aliniambia, "Usiwahi jihurumia. Like yes, it happened to you, but usiwahi jihurumia."
Hauna room ya huruma.
Yeah, hakuna, don't ever, because the more you ukianza kupity yourself, people will pity you even more and itakuwa inapeleka life yako to a direction yenye yani inakuwa like you always need like somebody.
Unakuwa if you don't be attentive to me, then I'm lonely. You'll be lonely.
Yeah, I'm lonely, exactly. So just believe in yourself na nini nini. Akanionyesha hiyo prosthetic yake and I was so happy. So tukitoka huko nilikuwa so encouraged. Nikakuja nikaambia sister yangu, na by the way, do you know what, naweza rudi into modeling. Juu venye niliona huyu msee anatembea, Hata mi na feel nitatembea kama yeye, 'cause stump yake, stump ni hii part yenye imebaki after amputation. So hiyo stump iko exactly like mine, inatoshana. And he was old, by the way, alikuwa around 80 to akielekea 90. Alikuwa old. So akaniambia, from that time, by the way, he became my friend. Akaniambia, "Nitakuja nikupeleke St. Luke's, that is where I got my prosthetic." So the pastor akaenda church, akaambia wasee, "Next Sunday tukuje tufanyaje, tuchangie Dianah apate prosthetic pia yeye aweze kutembea." So my family tulitoa around 40,000, then ndo ifike 120, it was the effort of the church. Then tukakuja, now the other doctor akakuja akanipeleka St. Luke's, then I got a prosthetic. Nikaenda nikafanyiwa fitting. Then after around 2 weeks I got the prosthetic, nikaenda nikachukua. Now on kutembelea the first time, nikajiambia, "Hapana, hata afadhali crutches sasa, hii ni mbaya," because it was like ni kama saa mtu anakufinya hiyo stump hivi, like inanipea ile feeling ya kwanza kwanza yenye nilikuwa nayo.
Kutembea na ngumi.
Ilikuwa inanipea ile feelings ya kwanza. Nikajiambia siwezani. So the doctor alikuwa anaitwa Abu Abraham. So akaniambia, "You'll be able to walk." Nikamwambia, "Sasa tena umeanza encouragement zenye vitu haziwezi." By then nilimuita kando, nikamwambia, "By then, to be honest, acha tu tuongee like me and you. Are you sure hii feeling itapotea kweli? Niambie tu kweli, like, nikae tu nikijua hii feeling haiwezi isha." Akaniambia hii feeling itapotea, ati with time hii feeling itapotea. Nikamwambia, "Sure, sure?" Akaniambia, "Yeah, with time itapotea. And in fact hata kwa watu wote, for the first time umetembea better." Kumwambia, "I hope to see encouragements to like unanipea ama motivation, because it was so difficult for me even to walk on grass." Like hata ndo ni step nilikuwa naangalia like nisi step maliko imeinuka kiasi.
Wameinuka.
So hata the first time sikutembelea kwa grass. So I had my friend, my best friend Marion, hiyo time. So wakati tulirudi, so we were staying in my sister's place with her. Now sasa alikuwa ananiambia, "Sasa vaa hiyo mguu, tuende kwa duka sasa." So nilikuwa natumia crutch mbili at that time. Tumia crutch mbili, ananiambia, "Mbona unatumia crutch mbili? Si utumie moja?" Nikamwambia, "Hapana, hii kitu iko na feeling mbaya sana, like na feel hata sijui hata kama I can do it, but acha tu nijikaze." So nilikuwa natumia crutches mbili nikitembea, nikitembea. Tulikuwa tunatembea pole pole. Juu sasa nilikuwa naangalia every step that I'm stepping, nisi step pale iko nini. So tunaweza enda like one hour ama hadi pa 10 minutes. Pole pole tunaenda tunarudi. Now nikaanza kuwatch videos za prosthetic users. Nikaget kuona like maybe with time, nobody really encouraged me on this, ni mimi mwenyewe nilijiambia maybe with time ita get better. So tukakuwa hivyo, tukakuwa like tuna sasa nikakuwa tu natumia crutches mbili for around 2 days, then nikaanza kutumia moja. Then there was a time sasa after one week nikakuwa like naitembelea, but pole pole. So with time ikakuwa hivyo, nikakuwa get used to it. So wakati time moja nikatembea hivi like my prosthetic didn't used to look like this. Ilikuwa covered, ilikuwa inakaa like this, my leg. It was so difficult for somebody to realize that I'm actually wearing an artificial leg. So ilikuwa covered hivi na inafanana this other prosthetic, this other nini leg.
Oh. The other leg, the normal one.
Now sasa there was a time nimevaa trouser, so tukaenda na beshte yangu tao in Eldoret town, ma ziara tu, ziara za hapa na pale. So nika realize like I'm walking even faster than her. Like alikuwa ananiambia, "Edi bana, si upunguze hata speed." Unajua sasa I'm tall, yako short, so steps zangu ni refu refu na zake ni ndogo ndogo ya.
Ni
Sasa akaniambia, "Edi, unatembea haraka, si reduce hata speed." So hata haku realize like hiyo kitu ilinifanya ni feel kumbe kitu naweza.
Natembea kumbe.
Kama yeye anaweza sema like I'm walking even fast, like nika feel like niko tu sawa, niko tu kama venye nilikuwa before. So life ikakuwa hivyo. So nikarudi home, nikaambia sister yangu, "By the way, si nilikuambia nitarudi modeling? Hebu ona." Nikaanza kumodel kwa nyumba and it was like the perfect thing I've ever seen. So at that particular point there was a doctor friend nilikuwa like tulikuwa tumemeet, I think the time I was doing the fitting. Akanitumia link, akaniambia, "Uliniambia we ni model, ndio hiyo opportunity."
Opportunity.
Nikamwambia sana. So the event was Miss and Mr. Amputee Kenya. So mimi venye immediately tu alinitumia, niliapply like the same time. So ilikuwa ina request videos, sijui video ukiwalk nini nini. I did that video the same same time na nika apply na nikatuma.
I was really looking forward for it. Then that is in 2024 now, tumefika 2024 now. 2024 nikaenda for that competition now of Miss and Mr. Amputee Kenya. Kufika huko, I just met a lot of people who are like lost their limbs, they are happy. Ikakuwa like one family, na nikakuwa like kumbe kitu hata si kitu ya maajabu sana venye nilikuwa nafikiria, it's like something ya kawaida. So that went on, and then I won now the title of Miss Amputee Kenya. So nikakuja LD nikijiambia, wa enyewe kweli mimi ni bazu, because I've been a model since 2018. I've never won any title.
Mimi ndio royalty.
Like since 2018 I've never won any title. Mi huenda tu event sipatikani hata top 3.
And you were modeling.
Like nilikuwanga tu huku nyuma nyuma tu. Unajua saa modeling wana mentioning tu top 3. Nyi wengine mnaitwa others.
Yeah, top 3 nyewe wengine ni others.
Nyi wengine, so mimi nakuwa kwa others.
Mtapewa tu participation.
So nilikuwa nimeenda like four events, four like major major events, but I've never won any title. So this time nimeenda just one event after I lost my leg and I won the title of Miss Amputee Kenya. So coming back to Eldoret, nikakaa chini nikajiambia, no, hii life siwezi ishi for me alone. I also want to dedicate my life to impact other people who are going through the same thing yenye mimi.
Listen.
It was not easy, like going through hizo vitu zote and not knowing like nita approach nani, unaona, nimwambie. So venye nilikuja na hiyo title back, nikaanza sasa ma community engagements. I didn't even know what I was doing, but I was just feeling like this is it. So ndo nikaanza nika organize the cleanup, tukakuwa amputees wengi, almost 20, and then we partnered with the county government of Uasin Gishu, tukaokota uchafu town, yani just to show people that we are able, but we are able differently.
Yeah.
So kitu yenye wewe unaweza fanya pia mimi naweza fanya, so don't view me like ni mtu siwezi.
Pia mi naweza fanya different. Yeah.
Yeah. So tulikuwa tunaokota uchafu. In fact, hata so many people had to join and we pick litters, tukang'arisha some streets in Eldoret.
Ka clean seat.
Yeah. So after that now the April ikafika sasa, April Limb Loss and Limb Difference Awareness Month.
Yeah.
So that is when like nikasema, ah, hii haiwezi tupita hivi. So I organized ka event. We had the event at Eat Out. Kakuja tu, tulikuwa tu wengi, almost 30 amputees. So mtu alikuwa anaenda mbele anaongea, anasema like, "My name is so and so, this are my strength, these are my weakness," vitu kama hizo. So at least kuna mtu mwenye, hata wengine walikuwa wanaongea mpaka wanalia. Juu sasa unaona mtu akiongea mwenye ako healed na wewe hujakuwa healed, like there is a motivation yenye inakupatia.
Una yeah.
So many people walikuwa wanatoka hapo akasema, "Hey, di manze, unda tu group yetu sisi, juu wase wengi hapa wametoka, wako blessed, wako motivated, wamepata strength ya life na nini na nini." Nikasema, by the way, acha nitengeneze group. So I formed a group tu, nikaita tu like niliita tu amputees hivyo tu, like amputees. So from that time nikaanza kufeel like there is need of me like kwenda those classes ya leadership and all that, because I don't used to be a leader before then, although hizi tu kidogo kidogo za shule, but I was not basically motivated to into leadership.
To yeah, to
But at that point nikaanza kuona like so many people are calling me, wananiambia, "Oh, mi ni amputee, siwezi afford prosthetic, unaweza nisaidia aje?" Mwingine anasema, "Oh, sina wheelchair." Nikajiambia, there is a way that these people are viewing me.
yeah.
I don't even have the capabilities ya kuwasaidia, but I think I can do something. So that is when I met Regina, the MCA representing people with disability. Tulikuwa tumemeet naye kwanza kwa disability conference. I actually went with my title of Miss Amputee Kenya, yeah.
Miss Amputee Kenya, yeah.
And then like nilienda tu blindly. Nile tu niliambia tu organizer wa Miss Amputee, we ni sort tu fare manze, kuna event huko, hata sijui ni ya nini, lakini I'm going, naenda hiyo event. So akanisort, nikaenda hiyo event. So kufika huko, like nilikuwa na crown yangu na sash. I don't even know what's going on. I don't know anything about disability. So it was a conference.
Just the crowned queen who doesn't understand her jurisdiction, what happens.
Like nilienda tu Yeah, sure. So ikakuwa tu hivyo, nikaenda. So many people were attracted to me because of the crown. Wanakuja nauliza, "Hii ni gani? Ni Miss Amputee Kenya?" Ah, anasema kula tano. Now tuki have Now the lunch ndo tukameet sasa na Honorable Regina.
Yeah.
Akaniambia, "Mi nakwanga LD but sijai kuona." Nikamwambia, "Of course hujai niona juu
I'm new. I'm new to this.
I'm new in this thing, so of course haujai niona."
I'm new to this.
So akaniambia, "Nisaidie namba yako." Nikampea. Now tukaanza sasa ku converse from there.
Yeah.
So wakati nilifika LD sasa after hizo events, so nikamtafuta, nikamwambia, "I really need the classes ya leadership because I feel there's something in me, like I just need to be a leader, but sijui nitaanzia wapi because I don't have any skills, like I don't know how to go about it, but I really feel like nataka."
Yeah. I need it.
So akaniambia it's okay. So akakuwa ananiintroduce kwa hizi ma training. So nilikuwa naenda trainings ya leadership, training ya nini ya nini, but sasa nikapata hiyo confidence sasa, nikajua okay, like I can actually do it now. Ikakuwa hivyo sasa. The moment now nimeshapata hiyo nini ya leadership, so nikakuwa sasa niko na ka influence, unajua, si influence, ka influence, yani nilikuwa na ka influence.
Ka.
So ndo nikaanza kuona like there are so many things in disability that I don't know, including the acts, I don't know, like vitu mingi tu, the constitution that just protect people with disability.
The games, yeah, the rights.
So nikaanza tunasomanga somanga tu polepole kidogo, alafu ukiwa na public participation mi naenda na mention hiyo clause, na ni hiyo moja ndo ninajua, labda nilisoma jana. So ikakuwa hivyo, and with time nikapata sa knowledge imeexpand, confidence imekuja, like sasa ni mimi sasa ndo at least naweza organize something yenye ina give sense.
You became a voice.
Yeah, hadi sasa Mhesha akaniambia, the Honorable Regina now kaniambia, "The moment you want to organize an event, please include me." Nikajiambia, yani hadi Mhesha ananiambia ni muinclude, I really have something in me. So nika push myself even harder. Now there's a lot of things that I did. Nikajiambia now there's amputees in MTRH, where the same ward that I was in, and I know maybe somebody could be going through what I went through. So nikasema, why don't I organize an event for them to celebrate Christmas na wao? That is 2024 now, December. So I just like, by the I used my own resources. Sikusema like sikuwa najua mtu anaweza tafuta support from organization or what.
Yeah.
So mi nikajiambia sasa sina pesa. Mi nikaambia madhe, we nisaidie kidogo, sister yangu nisaidie kidogo. Nikaongeza kidogo, nikasema pesa ikajaa, and then nikabuy fruits, nikatengeneza cakes, two cakes now, one for the staff, MTRH staff, and one for the patients.
One for the
Then nikafanya tu shopping kidogo, like it was not a big thing, but at least kila mtu mwenye nilimuona alikuwa like ana feel amepata something.
yeah, it's the thought that matters.
Yeah. So that particular point sasa nikaenda MTRH, nikawaambia like, I wanted to do this and this, how do I go about it? So akaniambia email the CEO, akanipea email ya CEO now Kiru, Dr. Kirui, anaitwa Kiru ama Kirui, Kirwa.
Okay. Okay.
Now nikamu email, nikamwambia like I wanted. Sasa hapo nikatumia sasa chat. By the way, I didn't used to use Chat GPT. Nikatumia chat, ikanitengenezea message mzuri sana.
Kakuulia message.
So I sent that message and the CEO like respond immediately, like after tu nimetuma, hadi nikashangaa kwani message ilienda.
Kwani
Kumbe alirespond, akakubali, like akasema come. So hiyo siku nikaenda, it was around 21st of December.
yeah.
So went there, nikaita wenzangu, then we went with them, tukaenda. So tulikuwa tunaenda kwa one patient, tuna at least mtu akikuona ukitembea ana feel kuna hopes mahali.
Yeah.
Most of them, they never knew anything about prosthetic. Mtu mwingine hata alikuwa ame lose hope. So tulikuwa tunatembea, tunawa encourage tu. And then pia tukaenda Shoe for Africa huko kwa babies. You know there are some babies pia wamekuwa amputated. So we went there just to encourage their parents, tunawaambia it is going to be fine, nini nini, and also to prepare them that this journey is not easy. Yeah, wakuwe tu wakijua like it's not an easy journey. So tukawaambia, then give them the fruits, tukakata cake and the celebration was over. So now nikakuwa nafanya a lot, a lot, a lot in the community.
Now I decided like sasa nisikuwe nikifanya using my title as Miss Amputee Kenya, acha nifanye nitengeneze ka organization maybe ya at least for something.
Yeah, an emblem, Yeah.
Yeah. Now sasa I didn't even knew anything about organization ama nini. So back to Mhesh nikamwambia, so how do I create an organization, because I feel there is need for an organization.
An organization. One. Yeah.
So akanipea namba ya mtu, akaniambia talk to this person. So that person was a really nice guy, akanielezea vizuri what I need. Nikatafuta and I founded now the Ray of Hope Amputee CBO, that organization. That was sasa in 2024.
Yeah.
So that organization sasa nikakuwa sasa nikienda mahali, when I introduce myself, I say I'm the founder.
Yeah.
But of course I knew the objectives of that organization, because I formed it out of the need that I saw iko, because so many amputees hata sahi in Eldoret wakisimamisha tu amputees 50, utapata like 40 of them hawana prosthetic.
Yeah, the gap.
There's a huge gap there. So now that went on and then tukamaliza. Then 2025 again I went to contest for Miss Inclusive Kenya, and then I won also the title of Miss Inclusive Kenya. Now I had two titles, the Miss Amputee Kenya and Miss Inclusive Kenya.
Miss Inclusive Kenya.
No, so sometimes I used my title of Miss Amputee, sometimes I use my Miss Inclusive, sometimes I use my organization.
Miss Inclusive. Something the founder.
Yeah, it depends on the occasion that I'm going.
Depends on the occasion.
So nikakuwa naenda events za county, celebrating the disability day, nini, like nikakuwa sana ji involved na the community more, and through that nikapata so experience mingi sana, na nika feel like there's something which is coming on the way, something which is big. So nikakuwa najituma tu hivyo, and so many people get encouraged, and I also get encouraged through other amputees out there. Unaona mtu, all of us, we are doing a different thing. Utapata mtu anasikia tu like huyu ameni encourage. In as much as I can also inspire people, feel I inspire them, I also get inspired by them in a way. Yeah, so we are like one big family. So that is when I think I joined Paravolley in 2024 December. Now joining Paravolley kakwa something else, 'cause nilienda, then going to Paravolley tunaambiwa like
Na mnatoa mnakaa chini.
Tunakaa chini, and I was like, "What do you mean?" Like inanifanya nikae more disabled, na ndo hapa ndo nilianzia. Like so nakumbuka nikikuambia like nilikuwa na move na mkono. So nikakuwa like hapa ndo nilianzia, like mnanirudisha hapo. So nilikuwa like nasikia hata I was feeling like hata kulia, nika feel like mbona sasa, unajua sasa nikaanza kuwa na zile feelings za kitambo.
I need to quit this because
But sasa nikaona na hii game ni fun, like I've never played paravolley. Nikaanza kuona this paravolley is something which is fun. So tukakuwa hivyo. So kesho yake mimi ndo nilikuwa wa kwanza kupiga simu, nauliza tunaenda saa ngapi? Now then that is when I got, sasa nikaanza kuwa kujituma kwa paravolley. I found my new passion there. So nikakuwa like hapo hapo kwa paravolley until now I was selected to the national team. Yeah. Ilianza tu step by step. And I was not even like thinking ati kuna national team. Unajua mi like nilikuwanga life yangu tu. Sikuwa, I was not exposed to a lot of things. So after wakasema paravolley like there is a national team, and I was selected to the national team. So the team is actually going to China, but I didn't manage because I had like a lot of engagement. So I didn't manage to be there.
But at least your name was mentioned and it's in record.
Yeah, my name was mentioned there. So that is what went on basically.
Yeah. Acha tukunywe maji alafu turudi atuambie like her hobbies. And so welcome back. We are getting the full, like tunapata story full ya Dianah and her journey through before and after amputation na how she's been able to conquer. So sahii tunataka tuambie how can we be a better community or society to people going through the same changes zenye aliundergo, ndio isikae like we are making a charity case out of somebody juu ana go through changes.
So I would say for people who are not like able differently, for somebody to go through a life-changing thing like this, like for me, I feel it is not advisable for For you like to compare his or her life that he had before na sahi. Yeah, like sasa maybe umwambie like bas, exactly, ati sahi tungekuwa tunakimbia, sijui tunaenda wapi, like.
Unakumbuka tulikuwa tunachezanga football?
So it's not advisable, like unapatia huyu mtu traumas, you are bringing back the traumas, na maybe he or she like amefight so much to be out of it. So comparing life yake ya kitambo na sahi, we leave it to that person. Maybe when he or she is giving a story of if that person is comfortable with that, but don't just like assume the first.
We throw on their face.
And then also like don't be too like usikuwe na hiyo pity sana.
Oh.
Uhurumie mtu, mwambie akiwa akiwoi aki, unajua. Yeah, because all we need is strength. We need strength, and strength that doesn't come from somebody pitying you. It doesn't build on that. Like talk to them, encourage them, waambie unaona you'll be better. Somebody else anaitwa fulani fulani went through the same thing and you see is a prominent figure right now. So just encourage those people, because that is all we need. That is all we need. We need strength. We don't need somebody to be there for us. We need to be there for ourselves. Yeah, we need like to get that power to stand on our own, to do everything on our own. Hakuna ule mtu mwenye anataka like akue independent on people. No, we want to be independent on our own. Like if I have to do the house chores, encourage me that I can do it. Yeah. Without needing the help of somebody else.
Yeah, so okay. Hayo wenye mko hapo mmesikia, lakini pia mimi nakuanga na hiyo challenge ya
Over pity.
like hadi na feeling it is stressful, like maybe tumefall into argument,
No. Like you're supposed to feel, to make them like feel they belong to that community even despite of their disability.
but ile
Because me, I remember there was a time mamangu angenituma, like ananiambia enda mahali fulani uniletee, no, urudi haraka juu it is urgent. Like hiyo fact that I have a disability iko mbali sana, iko mbali sana.
haiko kwake. You are my child and I know you have the strength to do that.
Yeah. Yeah, you have the strength.
Kimbia town na urudi saa hii 5 minutes uko hapa.
Yeah. And then they always say, by the way, that family can build you and can also destroy you.
Or destroy. Kabisa.
So the way your family treats you after a major change determines how fast you heal.
Yeah.
'Cause kama wakikubeba beba hivi, alafu ukifika, the world is harsh. Na people don't even care about whatever you're going through.
Wenye wanakubembeleza wanaondoka.
So your love, love inafaa kuanzia kwa family kwanza. Start to be in that family before sasa ndo, so that you know what to expect huku nje.
Okay, tell us about your hobby. Like right now, what are you more excited about?
I just found my new hobby of paravolley. I love paravolley. In other words, tunaita sitting volleyball because we sit down when we are playing. I also love bike riding. I love hiking. I love inspiring people and motivating people. Yeah, in future maybe I'll become a motivational speaker. Yeah, because all of us need hopes. Even if you don't have a disability, everyone is going through something. So we need hopes to keep us going. So I feel motivation is also something that I love doing, because I usually do it even like in my day-to-day life.
Kama saa hii
Yeah, true.
umetumotivate. So now tunaelekea kumaliza, yani tunaenda mwisho mwisho. What, like 3 years from now, what do you want or what do you hope people will say when they think of your story, like that legacy?
In 3 years from now, I want people to say that they got that confidence from me. The confidence to do whatever. It doesn't matter if somebody is having a disability or not. The confidence to face their lives, the confidence to like solve the problems that life throws at them, and just the courage to face life in a whole. Yeah, because people go through a lot of things, and maybe somebody doesn't know how to handle that thing.
So I just want them to pick confidence from me and also to pick how to solve problems in life as they come, because mashida ziko. So it's how we solve them that matters.
That matters. Okay, now the last, you can give us like one of your favorite lines. Utuambie kwa hiyo kamera one of your favorite lines yenye.
Yeah. So my favorite line so far is "The world do not stop because you die." Yeah.
Aha. The world does not stop because you die.
So yeah, it does not stop because you die. If you die right now, we mourn and move on.
Why? People.
Like we mourn and move on. So use this time well. Do whatever you need to do, and don't mind about what people say about you, because at the end of the day, it's only you and it's you, and the world will always continue even without you. Yeah. So usijione ni kama like umebeba dunia sana.
Aya,
Yeah, and let nobody, like mtu asikwambie, let nobody define you. You know yourself better. And kila mtu ana face issues na kila mtu ana solve hiyo issues vitofauti. Yeah, less judgmental and more encouraging.
Okay. The final word, finish for me. Huh? I am not the amputation. Should we change?
I'm me.
Yeah. Finish it. I am not the amputation.
That's it. I am just me.
I'm just me.
Yeah.
Thank you for hanging around, guys. Thank you, Dianah, for being here. I take great pride to have met you some, I can say months or years, sijui, but I take pride. If we count months, they become years. If we count days, they become months.
Yeah.
But I take pride in the time, the friendship we've built, and the everything you're doing. It's so marvelous. And 3 years, and you're healed, and you've taken pride in the new you.
Yeah.
Takes great strength, 'cause kuna mtu mwenye amepiga hata 10 years hajafaulu kukubali the new him.
Yeah.
Kuna wengine hata sisi tunatembea tuko sawa, ama we are, mtu akituangalia we are okay, eh? But now kuna vitu zenye there is some reality zenye zimetuhit and we are unable to make peace mpaka saa hii. Like naona kama mimi yangu ni I got concussion in rugby na mpaka saa hii sijai faulu kurudi uwanja. I have the jersey, I have everything. Nimenunua jezi, nimenunua nini. 3 years down the line, I'm still afraid of going to the pitch. I'm now thinking of I'm now coaching. Like unaona, I'm unable to get back to the field.
Yeah.
But for you, mguu you've been amputated, but you walk. You are walking, you're modeling.
Yeah.
Yeah, it takes great strength. And yeah, so for our viewers, mmeona, so whatever you're going through out there, you're not the first and you'll not be the last. Na pia remember, you are the only person who gives yourself purpose. Wewe ndio unaweza jipea purpose. Ukiamua ni kuzima nayo utazima, na ukiamua ni kunini nayo uta. So remember to follow our social media platforms at Hubz Media on Facebook, Instagram, YouTube. Pale YouTube, subscribe, like and share. Remember also to follow her socials, acha atuambie.
Oh, my socials are at Indiana Bay. Indiana BAE. It's a separate word in all social platforms.
Yeah, umesikia?
Yeah.
Yeah. And also visit our website www.hubzmedia.africa. Tuko na her story will be published there for those who like reading and for those who like watching, you will watch. We will also do her daily routine story, yeah, to shoot her activities akiwa huko uwanja, akiwa, they'll also be posted there on our social media platforms at Hubz Media. Yeah, have a great day.